Nipo na Marioo, ni miongoni kati ya wasanii ambao wapo kwenye Fiesta ya Dar es Salaam hapo finali. Inakuwaje bro?
Poa sana, yaani kama kawa.
Kama kawa. Mzee, umeachia ngoma yako ya Ifunanya. Mtani anauliza kwa nini umeipa jina la Ifunanya?
Kama watu wananifuatilia vizuri, ya mashabiki zangu wanajua mimi ni mtu wa tofauti sana. Hata kazi zangu ninapozitoa zinakuwa tofauti kuanzia Dawa Kugumu na mpaka sasa hivi Ifunanya, kazi zote ziko tofauti, hazifanani. Kwa hiyo Ifunanya imekuja ni baada ya kutaka mwendelezo tofauti, lakini pia kufanya muziki mzuri, kuchanganya ladha. Ifunanya maana yake ni Ifunanya ni neno la watu wa Nigeria, lakini Kitanzania au Kibongo maana yake nakupenda. Kwa hiyo nyimbo yangu nilikuwa naweza kuweka nakupenda, lakini nikaona ngoja nitafute kitu fulani tofauti, ndio maana nika Ifunanya, yes. Ndio maana Ifunanya.
Marioo ni miongoni kati ya wasanii ambao mnaandika sana. Umeandikia wasanii wengi sana hapa Bongo. Na miongoni kati ya wasanii ambao umewaandikia ni Officialini Irene, ngoma yake ile. Wewe uwezo wake unauzungumziaje mrembo yule kwenye uimbaji?
Uwezo wake ni mzuri, kwa uwezo wake ni mzuri. Unajua mimi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kama mimi nafanya muziki kwa ni kipaji changu kinaniruhusu kufanya kwanza, lakini pia nafanya muziki kwa sababu nataka iwe sehemu ya mimi kupatia, kukamilisha ndoto zangu, malengo, kupatia pesa na vitu vingine. Kwa hiyo kwa ajili ya kazi. Mwenyezi Mungu amenijalia, namshukuru, amenipa kipaji kingine cha uandishi. Hiyo ni kitu kingine. Kwa hiyo inapotokea kazi nafanya. Kwa hiyo huwezi kukataa kazi, huwezi kukataa kazi kwamba bana mimi nashabikia Simba, kwa hiyo kuna uhusiano na Yanga, siwezi kuhusika na wewe au hivi, haiwezekani. Mimi nipo kwa ajili ya kazi, nafanya kazi. Na mtu yote anafanya naye kazi lazima nitajitahidi nimtengenezee kitu kizuri, kwa sababu ndo nimeshushwa duniani kwa sababu kufanya vitu vizuri kila siku.
Alipokuja kwako Marioo muandikie ngoma kwa mara ya kwanza, ulichukuliaje? Ulikubali au ulihisi miayusho fulani hivi?
Mimi nilikubali kwa mikono yote na kwa asilimia zote nilikubali, nilimpokea kwa sababu nilikuwa naamini yeye aliamini mimi nikimfanyia kitu anaweza akafanya kitu, na mimi nikaamini kwa sababu akamfanyia kitu, na sababu tulikubaliana sawa, kanilipa, nimefanya naye kazi vizuri na inapendwa, na inaweza ikawa ni ngoma nzuri kuliko hata ngoma ambazo nyingine zimetoka za watu ambao wanaaminika kwenye swala zima la kuimba. Kwa hiyo issue ni ile moyo wako tu nini moyo wako unataka, nini unataka kufanya ndo kinachotakiwa kufanyika pia.
Baada ya Ifunanya kwa Marioo, nini kinafuata?
Nafikiri watu wakae tayari. Video ya Ifunanya nimeichelewesha. Watu wamelalamika, lakini ndio ulikuwa mpango wangu mimi. Kwa sababu najua Ifunanya ni audio, ile audio ni kubwa sana. Audio ni kubwa sana. Nilitamani watu wakae makini waisikilize sana afu waelewe nini nimemaanisha mule. Hapo naje nitoe video na nilichokifanya. Lakini watu wangu siwezi kuacha hivi hivi. Nataka niwaahidi tu kwamba kutakuwa kuna ngoma nyingine ya Marioo ya kufunga mwaka. Siku hizi zilizobakia hapa kati, kwa sababu video ya Ifunanya naamini itaendelea kufanya vizuri kwa sababu audio imeshafanya vizuri, sasa hizi iko namba 1 kwenye top 20 za kila sehemu. Kwa hiyo watu wakae tayari tu. Kuna dude moja la kufungia mwaka linakuja. Mimi nashukuru sana kwa support yao wanaonipa, ni support kubwa sana. Na mashabiki zangu na media ndio watu ambao wanahakikisha kwamba hatua zangu mimi Marioo zinaonekana kwamba Marioo alitoka hapa akafika hapa, sasa hivi yuko hapa, kwa sababu ya watu wananisupport. Kwa endelee kunisupport. Video yangu Ifunanya nimetoa mpya. Link ipo kwenye bio yangu pale, Instagram yangu Marioo_tz, kwenye link kwenye baba kuna link. Ukigusa ile link na kupeleka YouTube moja kwa moja. Unashuhudia video ya Ifunanya, usisahau kusubscribe kwa sababu muda wote nadondosha mawe.
Safi sana.
Shukrani sana.
Yeah, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.